Tunaendelea na taarifa nyingine ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha anatarajiwa jijini Kisumu hii leo ili kufungua rasmi tamasha la muziki linaloendelea jijini humo. Zaidi ya wahusika 70,000 wamekusanyika kwa tamasha hilo lililoahirishwa miaka miwili iliyopita kwa ajili ya mlipuko wa virusi vya korona. Laura Otieno anaeleza zaidi kutoka kaunti ya Kisumu. Laura, nafikiri ni shamra shamra haswa kwa wanafunzi, manake miaka miwili hawajaweza kufanya tamasha hili, kuweza kutumbuiza, kuimba na hata waalimu wao. Tueleze hali ikoje?
Naam, Nimrod, kwa sasa tunaona furaha nyingi manake wale wadau wanaohusika hapa ikiwa ni wanafunzi pamoja na walimu kama ulivyosema, wanasema kuwa wamefurahia sana kwa tamasha hizi kurejea. Manake miaka miwili walikuwa tu shuleni kufuatia mlipuko wa virusi vya korona, ambapo serikali ilikuwa imetoa masharti kuwa haikubali watu kukusanyika katika vikundi vikubwa vikubwa, na hivyo basi kukasababishwa kwa tamasha hizi kuahirishwa kwa miaka miwili. Kwa hivyo kuanzia siku ya Jumamosi tumekuwa tukiona makundi mbalimbali ikiwemo wale wa shule ya chekechea, shule za msingi, na hivi leo kuna wale wa shule za upili na vyuo vya mafunzo na pia vyuo vikuu ambao wanatoa mbwembwe ama sherehe kulingana na tamaduni mbalimbali. Na kama ulivyosema ni kwamba Waziri wa Elimu George Magoha anatarajiwa kufika katika sehemu hii, maanake kukumbuka kwamba tamasha hili linafanywa na wanafunzi. Hivyo basi ni jukumu pia la Wizara ya Elimu kushughulika pakubwa na mchakato huu mzima. Kwa hivyo Waziri Magoha anatarajiwa kufika hapa wakati wowote kutoka sasa, lakini kando na tamasha la muziki, swala kubwa kabisa ambalo watu wengi wanatarajia kwamba waziri atazungumzia ni masuala yanayofungamana na mtaala wa CBC. Kumbuka kwamba kumekuwa na maoni kinzani kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusiana na mtaala huo, ambapo pia wakati wa baada ya kuapishwa kwake tulimwona Rais Ruto akisema kwamba ataweka jopo kazi maalum ili kuangalia CBC kwa jumla. Kumekuwa na malalamishi kutoka kwa baadhi ya wazazi, malalamishi kutoka kwa baadhi ya walimu na wadau walio katika Wizara ya Elimu, ambao wengine walikuwa wanahisi kwamba pengine mtaala huo ulitolewa kwa haraka zaidi, na hayo ndio baadhi ya masuala ambayo Rais Ruto alisema kuwa jopo kazi hilo maalum litakuwa linaangazia. Pia kumbuka kwamba ni swala ambalo pia kidogo limezua mshike mshike, maanake kufikia mwezi Novemba ndio wanafunzi wa gredi ya 6 wanatarajiwa kufanya mtihani wa mpito kuenda katika shule ya upili ya ngazi ya chini ama junior secondary school. Manake mwezi uliopita tuliona wazazi wakichagua shule mbalimbali ambazo wangetaka watoto wao kujiunga nazo katika hiyo junior secondary school. Hivyo basi tunatarajia kwamba Waziri Magoha atatueleza tu pengine kwa kina mpango ambao upo katika Wizara ya Elimu, ikikumbukwa kwamba iwapo mtihani huo wa CBC ama mtihani wa mpito utafanyika mwezi Novemba, basi itaongeza idadi ya wanafunzi ambao wanatarajiwa kujiunga na shule ya upili mwezi Januari kutoka milioni 4.3 hadi milioni 6. Kumbuka kwamba pia bado kunaendelea na ile 100% ya wanafunzi kutoka shule ya msingi kwenda shule ya upili ama 100% transition ambayo pia tayari inaendelea. Hivyo basi ndio baadhi ya maswali ambayo tunatarajia kuwa Waziri Magoha atazungumzia, hata kando na kuendelea kufungua tamasha hili la muziki ambapo kama nilivyosema inatarajiwa kukamilika tarehe 23 mwezi huu, ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kufika katika kaunti ya Kisumu ama jijini Kisumu ili kutumbuiza ama kutumbuizwa na wale ambao wataibuka washindi katika ngazi mbalimbali. Kama nilivyosema, kuna shule za chekechea, shule za msingi, shule za upili, vyuo vya mafunzo na pia vyuo vikuu, ambapo washindi wanatarajiwa kukabidhiwa yale trophies, sijui inaitwaje kwa Kiswahili, lakini zile vikombe maalum zitakabidhiwa washindi tarehe 23 na tarehe 24 ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kufika jijini Kisumu. Lakini wale waandalizi wa tamasha hii wanasema kuwa kufikia sasa bado hajathibitisha iwapo atafika katika sehemu hii, lakini wale ambao wanaendelea kumiminika katika kaunti ya Kisumu, ambapo kama ulivyosema ni takriban watu 70,000, wanatarajia kuwa Rais Ruto atafika katika kaunti hii kwa tamasha hizo. Kwa hivyo kama nilivyosema, Nimrod, kwa sasa tunasubiri Waziri Magoha afike hapa afungue tamasha la muziki, kisha atueleze mbivu na mbichi kuhusiana na mpango mzima wa Wizara ya Elimu kuhusiana na mchakato wa mtaala wa CBC.
Naam, asante sana Laura, lakini kabla hujaondoka, kama unanisikia, naona uko na watumbuizaji hapo, sijui kama ungewapa nafasi tuweze kusikia sauti zao wakiimba ama itakuwa vigumu.
Naweza kupata mmoja. Nani anaweza kuzungumza hapa? Njoo. Anza kwa jina, angalia pale, niambie unatoka shule gani na pengine ule dance ambayo mnafanya inaitwaje?
Naitwa Musa Ngoitoi kutoka shule ya Ngoilale, Narok, Masai Mara na Foxon. Naimba Foxon. Jana tuliimba tukashinda, tuko na trophy. Leo tunamwimbia waziri wa elimu Magoha na tunategemea afike ama waziri. Yes.
Haya, pengine unaweza kunionyesha vile ambavyo mlikuwa mnadunda jana. Imba, imba. Inasikika tu, imbeni tu, inasikika.